Ninakukaribisha katika chaneli yetu ya Fahari TV ambapo kwa wakati huu nakwenda kuelezea faida za kula nyama ya utumbo kwa binadamu. Lakini ninakusihi ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, tafadhali gusa maandishi yaliyoandikwa subscribe na hakikisha unagusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa ya video mpya zinapokuwa zimewekwa katika chaneli hii. Langu jina naitwa Francisco Masangwa. Nyama ya utumbo ni kipande cha nyama inayotoka katika tumbo la wanyama wa shambani kama vile ng'ombe, nguruwe, kondoo na mbuzi. Tamaduni nyingi kote ulimwenguni zimekuwa zikitumia kwa muda mrefu kama chanzo cha afya cha protini. Nyama hii ina faida nyingi katika mwili wa binadamu ikilinganishwa na nyama nyingine. Upande wa kiafya, nyama ya utumbo ina manufaa mengi ikiwemo wingi wa protini na virutubisho vingine ambavyo ni muhimu kwa afya. Utumbo una vitamini na madini mengine ambayo ni muhimu kwa miili yetu, na unapoliwa una virutubisho ambavyo vina faida kwa afya zetu. Faida ya kwanza, unazuia upungufu wa damu mwilini. Utumbo una vitamini B12 ambayo huzuia upungufu wa damu mwilini, hususan miongoni mwa watu waliochoka na wasioweza kutembea. 2. Unajenga mifupa na misuli mwilini. Nyama ya utumbo ina protini inayosaidia kujenga misuli na mifupa. Vile vile nyama hii ina asidi zote 9 muhimu ambazo mwili wetu unazihitaji kufanya kazi. 3. Umejaa madini na vitamini. Nyama ya utumbo ina virutubisho kama vile madini ya zinki, selenium na calcium. Zinki husaidia watu seli za mfumo wa kinga ya mwili kusaga vyakula vya wanga. Wakati huo madini ya selenium husaidia kuboresha jeni na afya. 4. Kula vyakula vyenye protini nyingi husaidia kudhibiti lishe na kupunguza uzito. Utumbo una viwango vya chini vya kalori ikilinganishwa na vyakula vingine. Ulaji wa vyakula vyenye protini nyingi humsaidia mtu kupunguza uzito na kupunguza kiwango cha ulaji wa chakula. 5. Athari ya kuvimbiwa. Nyama ya utumbo ina mafuta mengi ikilinganishwa na nyama nyingine, na watu walio na mafuta mengi mwilini wanaweza kuathiriwa kwa njia tofauti tofauti. Ni hayo machache kati ya mengi niliyokuwa nimekutayarishia kwa wakati huu, lakini ninakusihi ikiwa bado hujasubscribe katika channel hii, tafadhali gusa maandishi yaliyoandikwa subscribe na kisha gusa alama ya kengele ku turn on notification ili uweze kupata taarifa juu ya video mpya zinapokuwa zimewekwa katika channel hii. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa. Asante kwa kufuatilia Fahari Media na kutazama Fahari TV.